Mtu mmoja nilimwambia hakuna mtu anaweza kukulaani usifanikiwe ikiwa neno limekubariki ufanikiwe.
Amen.
Kwa sababu hatari ya watu kimadhabahu iko hapa, kumpoteza Mungu kwenye imani alafu kumtafuta kwenye maombi. Hii inakaaje? Hii inakaaje? Ukimkosa kwenye imani hautampata kwenye maombi. Kufunga macho ni ishara ya kutafuta utulivu, lakini kuwa na neno ni ishara ya kumjua yeye.
Amen.
Ukamilifu unakuja utakapomjua kwa usahihi.
Amen.
Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani. Hapo anasema mema yatakuja, hautayatafuta.
Ndio.
Ndio maana Yeremia kutafuta kuona, aliona akisikia. Daktari alipokuambia wewe ni 1 2 3, uliona. Ni hiyo rahisi, uliona. Ina maana uono wako upo kwenye kile unachosikia. Sio hatari za kiroho kwa wengi, sio kwenye mambo wanayokutana nayo, ni mambo wanayoyasikia kwenye wanayokutana nayo.
Ndio.
Aliyekwambia wewe una shida hiyo ni nani? Aliyekwambia wewe una tatizo hilo ni nani? So waliposema ukachukua hatua. Hujawahi kusikia mtu anakwambia pastor, kwa tatizo lako hili wewe inabidi uombe sana.
Ndio.
Nahitaji nipate ushuhuda wa watu wawili, tunyosha mkono nijue. Uliambiwa omba sana. Ubarikiwe. 1 2. Mliambiwa muombe sana. Vipi mliomba sana mlitoka?
Hakuna.
Ngoja nikushtue. Sina maana maombi hayafanye kazi.
Ndio.
Ila Panadol ni dawa ya kutuliza maumivu, sio ya kutibu.
Sio kutibu.
Sasa kama kuomba sana kutakutoa kwenye tatizo, mtumishi wa Mungu, Lazaro hakutakiwa kufa kabisa, sikuficha. Lazaro hakutakiwa kufa. Nilimwambia mtu mmoja, ukimwelewa Mungu lisali moja nakuja kufanya tukio mtaani ndani ya dakika moja na watu watano.
Amen.
Mambo ambayo Musa anakuja kuyafanya kwa kuchukua fimbo na kuweka chini na kuwa nyoka ni mchakato wa muda mrefu Musa alitumia kumwelewa Mungu kule.
Amen. Ndio. Ndio.
Hasa hatari ni kwamba watu wanataka wakopi matokeo ya imani yaonekane yako kwao sawa, lakini nguvu ya kusimamia kile kilichozaliwa kwenye imani zao hakipo.
Kipo.
Ndio maana kitakachokuokoa wewe si namna unayoomba, namna uliposikia kwenye imani iliyokupa namna hiyo ya kuomba.
Amen. Amen.
Hatuhitaji watu wengi kukamilisha ibada, tunahitaji neno moja kufanikisha hiyo ibada.
Amen.
Ndio maana Musa hakuhitaji backup ya watu kwenda kwa Farao, alihitaji backup ya neno.
Ndio.
Hauhitaji watu 40 ili uende ukafanye hilo jambo.
Ndio.
Uhitaji hao.
Ndio.
Kuna watu wana watu wakuu bora ambao ukiwaangalia unaona kabisa huyu hatakiwi kufeli, huyu hatakiwi kushindwa, lakini kila siku anashindwa. Shida sio matatizo alionayo. Shida